Kwamba Simba ni timu kubwa tuliokuwa tumekuja kupambana nao, wenzetu tayari wako juu kuliko sisi, na sisi ndio tunajitahidi kutoka huku chini tuje juu. Na bahati mbaya ya timu hizi kubwa, ukiwa na mchezaji mzuri wao ndio wanakupunguzia. Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa tunatolewa wachezaji wale ambao tunawategemea kuja kuleta challenge, lakini yote ni yote, ligi ndio inaanza na sisi tutajipanga kwa michezo ijayo ili tuweze kufanya vizuri.
Mchezo wa pili bila alama yoyote kwenu, kitu gani ambacho umekiona kwenye ligi ya wanawake msimu huu ikiwa ni michezo miwili mpaka hivi sasa, lakini pia mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnarejea mkiwa imara zaidi?
Nimesema kwamba tumeanza na timu kubwa. Tumeanza na Yanga tumepoteza 2-0, tumekuja na Simba tumepoteza 5-2. Tunasema kwamba kwetu sisi hizi ni changamoto, kwamba tujipange ili tujue kwamba tuko kwenye ligi, kwa sababu mwisho kuna timu mbili zitashuka daraja. Kwa hiyo sisi ili hatutaki tuingie huko. Kwa hiyo tutaporudi nyumbani tutaenda kuifanyia kazi ili tuweze kuwa moja timu tishio na timu ambazo zinaweza kuleta ushindani kwenye ligi ya wanawake.
Mechi ya kwanza imemalizika bila kupata goli lolote. Mechi ya pili timu yako inapata magoli mawili. Hii inakupa maana gani kama kocha kuelekea katika michezo?
Niseme tu kwamba ni mwendelezo mzuri wa kupata angalau goli kwenye mashindano, lakini bado tuna mapungufu mengi. Unajua tumeondokewa na striker ambaye ndio miaka yote alikuwa mfungaji bora kwa wafungaji vijana, Jamila Rajabu amechukuliwa na JKT. Kwa hiyo na kazi upya ya kuitengeneza safu mpya ya ushambuliaji. Kwa hiyo timu haiwezi kuundwa mara moja, tutaendelea kidogo kidogo kuitengeneza. Mimi naamini Baobab itakuja kuwa moja timu tishio hapo baadaye.
Malengo yenu ni yapi kwenye ligi ya wanawake msimu huu?
Kushika nafasi 5 za juu.
Captain, tuambie namna ambavyo mmeyapokea matokeo mchezo wa ligi ya wanawake wa pili mkipoteza, kwenu kama wachezaji kwanza, hii inawachukua kiasi gani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama, lakini pia labda nikiongelea matokeo, najua Simba Queens ni timu kubwa. Kwa hiyo matokeo tumeyapokea, lakini sio kwamba ndo tumemaliza, tumeyapokea kwa uchungu. Naamini tumefanya kazi yetu, japokuwa makosa madogo madogo yalikuwepo, na mimi tunaenda kurekebisha kwenye mechi zijazo.
Wana ugumu gani Simba Queens kucheza nao?
Simba Queens kwamba kama inavyofahamika ni Simba na Yanga, kwamba wenzetu wanakuwa na usajili tofauti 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 na sisi, umeona. Kwa hiyo wanakuwa ni bora zaidi kuliko sisi hapa timu ndogo ndogo za chini. Yeah.
Bila shaka maandalizi yenu mnafanya ili kwa ajili ya kuja kushinda. Kitu gani leo kiliwanyima ushindi, kwa sababu mlienda suluhu ya 1-1, wakacheza wakapata magoli, lakini pia nyinyi mkarudisha goli la pili?
Ndio pale pale naporudi nyuma kwamba tumecheza sawa, lakini baadaye naweza nikasema kwamba vitu ambavyo katuelekeza teacher pengine hatujafanya vile ambavyo teacher anafanya nini ametaka, na ndio maana tukafanya tukaadhibiwa. Yeah.
Maandalizi yenu kuelekea mchezo unaofuata sasa?
Yeah, naamini tunacheza nyumbani, mashabiki wa Dodoma wajitokeze, naamini tutaondoka na pointi 3 muhimu tukiwa nyumbani.
Shukrani sana.
Asante.